Info Channel. Subscribe now.
Karibu ni kusogezea zile dondoo mbalimbali kuhusiana na zile taarifa ambazo zinaendelea kuandikwa kupitia mitandao ya kijamii. Na taarifa kubwa nilionayo hapa ni kuhusiana na mtangazaji aliyedaiwa kupotea apatikana kwa shangazi yake Kitunda. Moja kwa moja kutoka jijini Dar es Salaam, mtangazaji wa TV3 Gwamaka Francis Gehasi, mkazi wa Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam, alidaiwa kupotea Januari 3 mwaka 2025, amepatikana akiwa kwa shangazi yake Kitunda jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa jeshi la polisi David Misime iliyotolewa jana Januari 5 makao makuu ya polisi Dodoma, imebainisha kuwa baada ya ufuatiliaji ulioanza kwa kukusanya ushahidi na taarifa kutoka kwa watu mbalimbali, jana walipokea taarifa kuwa Gwamaka yuko Kitunda nyumbani kwa shangazi yake. Aidha, jeshi la polisi limesema linaendelea na uchunguzi ikiwa ni pamoja na kupata maelezo yake ili kujua uhalisia wa tukio la kutoonekana kwake na baadaye kuonekana akiwa kwa shangazi yake. Uchunguzi huu utatusaidia kupata ukweli kuna kitu gani nyuma yake ili hatua stahiki zichukuliwe kulingana na ushahidi utakaopatikana, imeeleza taarifa kutoka kwa jeshi la polisi. Utakumbuka kuhusiana na peji mbalimbali za TV3 waliweza kuposti kuhusiana na kutoa taarifa kupotelewa na mtangazaji wake Gwamaka, moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa kubwa kupitia mitandao ya kijamii zikiendelea kuandikwa, lakini pia jeshi la polisi waliendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kuhusiana na taarifa hizi hapa. Lakini kwa taarifa ambazo zimesogezwa ni Gwamaka kupatikana akiwa kwa shangazi yake huko Kitunda jijini Dar es Salaam. Na tunafahamu kijana huyu hapa anaishi maeneo ya Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Imekuwaje akakaa huko Kitunda kwa takriban hizo siku ambazo alikuwa akitafutwa na sehemu ambayo aliweza kuajiliwa na kuposti mitandaoni kwamba jamaa amepotea, ama kuna kitu gani ambacho kipo nyuma pazia? Haya ni moja ya mambo ambayo jeshi la polisi wanaendelea kuyafuatilia kwa ukaribu zaidi ili kubaini na kujua ni kipi ambacho kipo nyuma ya pazia ili hatua stahiki za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa ule ukweli ambao utaweza kupatikana kuhusiana na tukio hili hapa. Mimi ni Jackson Jambele, endelea kufuatilia kupitia Gangana Channel ili tukusogezee yale matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuandikwa kwa ukubwa zaidi.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.